Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tupo mpaka hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans. Bwana, leo ni challenge fupi kwa mashabiki wa football. Nipo na shabiki wa Yanga Kigelegele. Bwana Kigelegele, watu wengi bwana wanasema mashabiki wa timu kubwa hasa hizi za Kariakoo, Simba na Yanga, mna miemko, hamjui football. Sasa mimi nikawa tumebishana sana bwana, Simba na Yanga hawajui bwana, hawajui mpira mashabiki wake. Nikamwambia bwana, mimi wanajua. Sasa mimi nataka nikupe challenge ambayo tuamini kweli mashabiki wa Simba na Yanga mnajua boli fresh, lakini uko tayari kwa challenge au sio?
Good. Muda wote saa yote.
Bwana, msimu uliopita chini ya Gamondi ambaye alikuwa kocha wenu mmeshinda 5-5 nyingi sana au sio? Yes. Na kwa ujumla amefanya vizuri, ameweza kuwapa kombe. Mimi nataka uniambie mfumo ambao alikuwa anatumia Gamondi akiwa anashambulia na mfumo wa Gamondi akiwa anazuia. Anatumia mfumo gani? Yaani akiwa anashambulia mfumo unaitwaje? Na wachezaji wanakaaje? Na mkiwa mnazuia mfumo unakuwaje?
Gamondi mimi mpaka anaondoka kwanza mfumo wake nilikuwa sijaumaki. Mfumo aliokuwa anautumia alikuwa anatumia 4 4 3 3 wakati mwingine
Alikuwa anatumia 4 3 3.
wakati mwingine anaweza akatumia 4 3 4 4 2
Alikuwa anatumia 4 4 2.
4 2. Unaona, kwa hiyo nakumbuka kwa kipindi alikuwa anatumia mpaka striker mmoja. Unaona, alikuwa hana mfumo maalum.
Muda mwingi lakini alikuwa anatumia striker mmoja.
Yes. Kwa hiyo ile ambayo ilipelekea mwanzo watu walikuwa tuseme kwa uamuzi wa timu pinzani walikuwa hawajamuelewa, ila baadaye baada ya kummake sasa, hususani mpira wetu, unajua kuna kipindi ilikuwa
Hujaelezea kwanza hapo mkiwa mnazuia sasa nyinyi.
tukiwa tunazuia
Mnakaba kwa mfumo gani? Na alikuwa anatumia mfumo gani?
kwenye kuzuia sisi tulikuwa tuchezi mechi sijui kwa ajili ya kuzuia, sijai kuona mimi kwamba
Yaani si kwenye mechi mnashambulia, maana yake sina timu itapata mpira labda inakuja kuwashambulia. Yaani mnavokaa ile shape.
walikuwa nilikuwa naona wanaenda wote wanarudi wote. Sasa ndio maana hapa katikati ilipofikia wakati wa unamweka beki Nkane akishapanda juu akija kurudi huku watu unaenda kuiokota kwenye nyavu kule, kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye sio kwa matumizi ambayo mwalimu alikuwa anayahitaji. Ukiangalia Boka, ukimwangalia Kibabage, ukiangalia na nani, ni wachezaji ambao wanapanda chapu wanarudi chapu. Sasa unapomzungumzia Nkane, Nkane alikuwa ni mchezaji yeye ni forward, no, ni winga. Kwa hiyo akiwa anazuia anawaza kuliamsha. Mwisho wa siku sasa ndio vile, lakini yote kwa yote sitaki kumzungumzia Gamondi vibaya hapo. Yaani in short Gamondi challenge gani?
Mimi nilikuwa nataka tu challenge uniambie mfumo wake.
Hakuna cha challenge hapa. Hapa Gamondi mimi simdai wala hanidai.
Hamdaiani.
Yani hatudaiani. Yani hapo ni kwenye upande wa furaha ya wananchi. Lakini ukija kwenye masuala ya tozo nini haya, naona kaacha madeni kama milioni 2 na alifungiwa mechi 3. Ile ilikuwa ni issue ambayo ina cost team.
Kwa ile hailipwi tena au?
Sasa hapo aliyefungiwa ni nani? Ni sio Yanga.
Gamondi. Si ni kocha wa Yanga? Au huyu mpya atakuja kuna nani?
Aliyefungiwa ni nani? Aliyefungiwa nani?
Miguel Gamondi kocha wa Yanga.
Basi Gamondi na watamalizane huko wao wenyewe. Mbona wakiachaga madeni wako wanaenda kushtaki kule kule afu ili wafuatiliwe madeni yao.
Kwa hiyo akiacha madeni wanadai FIFA.
Sasa
Kwa hiyo na hao kwa deni watalipana wenyewe.
kwa hiyo sisi hatumdai na wala hatudai na wala hatuna haja ya kuchukia wala yani tuna furaha tu kwa ujumla. Kwa sababu password ya mafanikio yetu sisi Yanga ipo kwa Engineer Hersi Said, ndiye alimleta Gamondi.
Challenge ya kwanza umefaulu. Challenge ya pili bwana, nitajie makocha watano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutoka timu tofauti na Young Africans.
Na kocha
Makocha watano, majina ya makocha watano Wa timu tofauti na Young Africans wanaofundisha ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa huyu Saidi naachana naye.
Nani?
Saidi naachana naye.
Saidi nani?
Saidi kocha mpya wetu wa Yanga.
Ukiacha kocha wako si lazima umfahamu makocha watano wa timu tofauti.
Niko hapa klabuni nishafika, niko nje. Hapo.
Makocha watano wa timu tofauti na timu yako.
Makocha watano. Kocha wa Simba, kocha wa Namungo.
Jina lake taja.
Wewe vipi? Kocha wa Simba.
Jina lake.
Anaitwa Fadilu, sijui Fadulu. Fadilu. Haya, kocha wa tatizo Azam nao anabadilishaga badilishaga, huyu mwingine sijui anaitwa nani. Haya, kuna kocha wa Geita Gold, kocha wa
Geita haipo ligi kuu. Wewe mshabiki unajua Yanga hapo mshabiki mkubwa. Lakini
Yaani unajua nini? Hebu ngoja watu waweke hapo tusome comment, kwa sababu ukisema ni wape vyote nisiwatafunie vyote.
kwa sababu wamesema hivi, wameniambia hivi, mashabiki wa Simba na Yanga ni mashabiki ambao hawajui mpira. Kwa sababu na mimi si ndo na prove hapa.
Sio mashabiki ambao hawajui mpira.
Kwa sababu nimekuuliza makocha watano wa ligi kuu soka Tanzania bara wanaofundisha. Maana ufuatilie mchezo hapo.
Fadilu. Mchezo nafuatilia, ila mimi sio eti nikae hapa nikalili kocha nani?
Haya, wa kwanza Fadlu. Fadlu wa kwanza umesema wa Simba
Bwana, wewe ambaye unajua kwamba sisi hatujui mpira, wewe ambaye unajifanya wewe ndio unajua mpira, tuangalie timu ya nani inafanya vizuri. Kikubwa ni kuangalia timu gani inapata makombe basi. Mimi maswala hapa kukaa eti nianze kupoteza muda wangu eti kukalili sijui kocha wa Namungo anaitwa nani, sijui kocha wa nani, sijui Mtibwa Sukari, sijui kocha wa Kagera Sugar anaitwa nani. Mimi nishakwambia. Sijui umenielewa? Kocha wangu mimi anaitwa Saidi nani Movic, eh? Saidi
Wewe si ndio kocha wako sasa?
asi kocha mpya aliondoka Miguel Gamondi, aliyekuja Saidi Dimovic, si ndio? Alafu sasa hao wengine hao ni kwa ziada, sio mpaka eti nikae mimi na kesha usiku kwani kuna siku ya mwisho waga kuna mtihani hapa kwamba tunaenda kufanya mtihani ili iweje?
Hapana, si unamjua mpinzani wako bwana, tulimfunga labda 5, kocha labda wa Mashujaa Mohamed Baresi.
Ili iweje? Ili iweje? Mashujaa
Labda mfano.
Mohamed, basi sasa mimi ananihusu nini?
Baresi kocha wa Mashujaa. Kocha wa Namungo Juma Mgunda.
Haya, tufanye sasa sawa. Mimi namfahamu tu Saidi Dimovic, alafu huyu au makocha sijui wengine sijui kina Fadilu sijui kina nani, mimi niwe siwajui, lakini na support timu yangu na inapata matokeo. Mimi kwani mimi umeambiwa mimi kama shabiki nina mtihani au kuna mtihani? Kama kuna mtihani kwamba inafikia stage basi tunafaulu, tunaenda wapi hapo?
Kwa ukweli ni kweli hauwajui.
Sawa. Ukweli gani? Upi unaotaka? Ukweli gani?
Hauwajui makocha wao.
Upi? Upi kaka? Ukweli gani unaotaka?
Mfumo wa kocha wako hujui uliopita.
Mfumo gani? Wewe unataka mfumo si tunajua ulikuwa ni mfumo wa mpelekee moto basi.
Si wa Gamondi? Basi.
Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka ndo mfumo unao.
Ndio ulikuwa mfumo ulikuwa unatumiwa na Miguel Gamondi. Au unataka mfumo gani? Huo ndio mfumo wetu sisi kama mashabiki. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Alikuwa ana mfumo unaitwa mtoto kautaka.
Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka. Huyo mtoto, huyu Mjerumani sasa ndo kaletea kwanza ana roho mbaya.
Huyu sasa hivi Ujerumani.
Yaani roho mbaya yake ni kwenye mpira.
Nusu Adolf Hitler.
Yaani iwe anakupigia pila la tope, pila la jua kali, pila la mvua, pila la barafu, yani wewe vyovyote unapotaka popote anaruka nao.
Bwana, shukrani sana bwana Yanga Kigelegele.
Asante.
Bwana, ilikuwa ni challenge na washabiki wa Young Africans ambao nimemuuliza maswali anitajie bwana wa makocha watano wa ligi kuu soka Tanzania.